Wananchi wa kata ya Tungi wilayani Kigamboni wameomba serikali kuwasaidia changamoto inayowakumba hivi sasa kutokana na mvua ya mafuriko katika eneo hilo kwa kuweka miundombinu rafiki.
Shamba ya nini? Hilo kweli linatusikitisha. Sisi tunachoomba tusaidiwe kama serikali, yani sisi watusaidie, kwa sababu sisi tushakaa toka miaka hiyo, tushakuwa na watoto, tushawekeza mali zetu. Leo hii tunahama, tunaenda wapi? Mbona tangia miaka hiyo 2010 na kwamba sijawahi kukuta gharika kama hili la kuchemsha maji. Wewe nendeni nyumbani kwangu mimi mkaone msingi wa nyumba yangu. Lakini ile safari mimi nimeyakimbia maji. Sosi kubwa nini? Kwa sababu hii barabara haijaweka chemba za kupitia maji sehemu maalum. Kama tutapata njia ya kuelekeza maji, sisi kuishi huku inawezekana hapo hapo kwenye mashamba. Yaani watupunguzie mzigo wa maji, ikiwezekana watu wa kule wawekee mfereji wao kuanzia huko Shangwe na sisi tuwekewe mfereji wetu, na kama ikiwezekana serikali waongee na watu watazama pia, kwa sababu sisi tunashindwa kuingilia ile barabara. Ukichimbua utaambiwa unaiba mafuta. Sasa tutafanya nini?
Kwa jina naitwa Almasi Musa, mkazi wa Tungi hapa Soko Maziwa. Sisi tunapata adha kubwa ya maji hapa kwa sababu bwawa la Boko linamwaga maji, likishajaa pale linakosa maji pa kupeleka, linamwaga hadi kwenye miji ya watu. Halafu inatakiwa hapa, nachoshauri serikali ituwekee miundombinu, wapasue mitaro mikubwa kwa niaba imwage ziwani ili tupate unafuu hapa. Sisi hapa mtaani tunapata shida sana.
Sasa tuko naomba tu serikali ije tukadirie kusema jamani, angalieni maji jinsi yanavyoingia kwenye nyumba za watu, inaleta athari nyingi. Magodoro yameroana, TV nini, masabufu yote yameroana kwenye nyumba za watu huko. Pia mojawapo na mimi mwenyewe nimeihama nyumba ni. Mojawapo mimi mwenyewe nimehama nyumba hapo katikati, natokea katikati kama Mwakipesile, ameingia maji mpaka ndani.
Kwa upande wa viongozi wa serikali za mitaa kata ya Tungi wameahidi kufuatilia swala hiyo licha mbunge wa jimbo hilo kujua kero hiyo. Wamewahakikishia wananchi hao kuwa kero hiyo itafikishwa kwa waziri mwenye dhamana husika wa TAMISEMI.
Kwa majina naitwa Amos Mek Makandi, ni mwenyekiti wa mtaa wa Muungano, kata ya Tungi, Kigamboni. Eneo hili ni njia ya maji ya kutoka bwawa la Boko kuelekea baharini huko bahari ya Hindi, na imekuwa adha sana kwa wananchi. Hata nyinyi waandishi wa habari mnaona mdomo ni mdogo, tofauti na vile ambavyo tunategemea kwamba ingeweza kupeleka maji sehemu sahihi. Kwa hiyo hii miundombinu imekuwa kero sana kwa wananchi, na tunashukuru hatua za makusudi zimeanza kuchukuliwa. Kwa mujibu wa taarifa ya Mheshimiwa mbunge, tulikuwa naye juzi juzi hapa, ametuhakikishia kwamba hili linawezekana, na naamini tayari ametuma tume yake ya kufanya uchunguzi wapi mtaro upite na ni nyumba gani zitahusika na uwekaji wa mfereji huo. Kwa hiyo tunaamini tatizo linaweza kaisha.
Kwa majina anaitwa Ramadhani Kayungi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tungi, kata ya Tungi. Mimi niseme tu ni vyema na wananchi nao wakawa wa kweli kwamba kilichosababisha athari ni ongezeko la mvua, lakini kwa jinsi wakandarasi walivyokuwa wameandaa miundombinu na walitarajia kwamba ingetosha kuweza kutuweka salama, lakini hiki kilichotokea ni muongezeko wa mvua. Kusema kweli hatuwezi tukawatupia lawama moja kwa moja wakandarasi wetu. Walifanya hayo waliofanya kwa utaalamu wao na wakiwa wamekadiria kwa mvua ambazo wametarajia kuwa wanaziona mara kwa mara. Lakini hiki kilichotokea safari hii, kusema ukweli, imekuwa surprise kwa kila mtu kwamba ni kitu ambacho hakikutegemewa kwamba kingeweza kutokea.